Unajua Aisha, kuna vitu ambavyo nimeenjoy sana kwa upande wako.
Eh.
Unajua mimi ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo yaani napokuona kwenye maeneo yangu lazima kidogo nikulazimishe ili uweze kufanya makosa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilivyoona sana kwa upande wako. Kwa hiyo na mimi ninavyopenda sana kufumua nikasema hata siviachi. Lazima nifumue. Nimeenjoy sana penzi lako.
Hata mimi nimeenjoy pia.
Eti eh?
Baby.
Eti utaki.
Baby.
Wewe vipi?
Wewe kahaba wewe. Mwanaume uliokosa haya wewe. Huyu nani? Huyo kikaragosi wako nani?
Oya, sikia nikwambie. Huu sio karagosi. Sio, ushanielewa? Unamkosea. Umenielewa? Huu ni bora kuliko hata wewe.
Tena ishia hapo hapo, umesikia malaya wewe? Umesikia kahaba wa kiume gume gume wewe? Wewe chizi nini? Unanijibu hivyo mimi wewe? Wewe unajua bei ya godoro wewe? Eh? Nimekufanyia vitu vingapi mpaka umesababisha mimi na mume wangu tumeachana? Wewe.
Oya, sikia nikwambie kitu kimoja.
Wewe.
Nisikilize, nisikilize. Mimi nilikuwa sina mpango na wewe kabisa yani. Yaani nilikuwa sikupendi kabisa. Mimi ni yangu ilikuwa tu nionje nifumue basi niondoke. Hivi mimi naweza kuwa na wewe kabisa?
Aha.
Na kitu kingine nisikize nikwambie kwa umakini. Kama uliweza kumwacha mumeo, hata mimi mwenyewe pia unaweza ukaniacha vile vile. Sio, ushanielewa eh? Kwa hiyo ninapokuwa na mpenzi wangu kama sasa hivi hapa sikia kama leo.
Hey, sikiliza nikwambie. Sijaja kusikiza kulinjira zako. Umesikia? Naomba nitoe nje. Wewe
Huyo hapa hatoki.
unataka uone upande wangu wa pili wewe.
Wewe vipi kwa unachukuliaje mimi? Sasa sikia, naomba utoke nje.
Yaani wewe mwanaume ni malaya fisadi wewe. Hey.
Nenda basi, muda unaenda, naomba tuchelewesha mambo yetu.
Sasa nawafungia leo mtoke.
Funga tu. Na kazi bado inaendelea, umechelewa tu, kipindi cha pili kikiwa kinaanza. Oya sikia, achana naye. Aishi. Vipi tena? Vipi?
Mimi sipendi mambo kama hayo.
Sasa sikia. Hamna bana, sio hivyo. Yule mdada yule ni shobo zake, tukanihudumia mwenyewe. Sio ushaona? Yeye alikuwa na shida, mimi nikamsaidia siku moja basi, lakini tena yeye ndo ukaja unaambua ameniganda tena moja kwa moja mpaka leo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu achana naye tu mpenzi, aishi.
Kama siku moja ndio ningekuwa anakuja kila siku.
Wewe jua tu hivyo tu bana, achana naye.
Wewe si umemruhusu na ndio maana anakuja.
Hamna basi, usikasirike basi, tusameane. Ndio umekasirika. Sasa basi aisha mpenzi, tusahau.
Mama mazuri. Niache bana, sitaki, nimekwambia niache.
Sikia basi nikwambie kitu kimoja, sikia basi nisamee mimi. Haitojirudia tena siku nyingine.
Mimi sitaki mambo kama hayo.
Sawa, mimi naelewa unaumia hivi vitu, lakini nakuahidi. Nisamee mimi lakini.
Mimi sitaki vijirudia vitu kama hivyo.
Sawa, sawa basi. Basi.
Nimekuja dadangu kusikiliza wito.
Kaka yangu bwana, mimi jambo lililoleta hapa nimekuja kukushauri kaka yangu. Tangu umeachana na mke wako ni muda sasa umepita. Wewe sasa hivi umri unaenda. Inatakiwa uoe mke mwingine. Haijalishi umepatwa na nini, umefanyana nini na mwanamke wako, lakini maisha lazima yaende mbele. Oa mke mwingine, umri unaenda huu. Mimi nataka kuita shangazi sasa hivi, nipate shangazi zangu wa kucheza nao. Mwanamke mwenyewe yule kama angekuwa anakuthamini, hata jina asingebadilisha. Sasa hivi sijui anaitwa ASHAKUPE, sijui Asha nani. Hivi wewe unahisi na yule mwanamke bado unamwazia yeye tu?
Nisikilize nikwambie. Ina maana umetoka huko mguu upande mguu mosi kuja kunieleza vitu vya kipuzi kama hivyo? Una neno lingine la kuongea? Mimi nikajua labda unakuja hapa kaka, sijui kuna moja mbili tatu, maisha tunafanyaje hivi na hivi eh? Yaani unakuja kunieleza mimi mambo ya kipumbavu namna hiyo? Hebu angalia vitu vingine vya kufanya. Mimi naona huna neno kabisa la kuniambia.
Sasa kaka unaenda wapi?
Achana na mimi.
We kaka wewe. Mimi sijamaliza kuongea na wewe kaka. Hivi kweli nimekuja kukushauri vitu vizuri wewe unaondoka kweli? Oa mwanamke mwingine kakaangu. We kaka wewe. Yaani usijui kalogwa kakaangu mwenzenu jamani. Du.
Asiamini macho yangu, chozi mili na ndondoka. Asiamini macho yangu, kwa haya mimi ninayoyaona. Asiamini macho yangu, nafsi mimi inasonona. Asiamini macho yangu, nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa.
Habari dada.
Salama.
Mzima. Mbona unalia dadangu, nini shida? Kama unaonekana kama una majonzi na ile eneo sio zuri. Naweza tukatoka hata ukaenda ukaniambia nini shida.
Nyumbani kwenu wapi?
Mimi nakaa hapo mbele, sio mbali.
Sio mbali.
Sio mbali.
Basi twende.
Oh, pokeni simu basi mwanangu. Oh. Wapi hiyo mwanangu? Oh, kuna chamu mwanangu ajiingiza hapa, fanya chapo mwanangu. Mafuta ya nini sasa mwanangu? Oh, kwa ajili ya kuteleza au sio? Baridi fanyeni chapo basi, chukua wana kibao mwanangu. Fresh. Baridi.
Kuna nyama.
Wewe tulia. Subiri.
Vipi kaka?
Ah, freshi.
Ah, vipi habari za masomo?
Ah, nzuri tu.
Ah, vipi uko tokako?
Ah, uko salama.
Sawa, ehe. Wapi tena?
Ah, sasa hivi nimetoka masomoni, kwa hiyo hapa nimerudi kwa ajili ya kusubiria matokeo ya mtihani. Kwa hiyo hapa naenda kwa shemeji, maana nimemisi pamoja na kaka.
Shemeji yako gani unaomzungumzia?
Shemeji yangu Zuu
Mbona Zuu na kaka yako tayari washatengana?
wametengana.
Ndio wametengana kwa sababu kaka yako kamfumania shemeji yako na mwanaume mwingine chumbani kwake.
Ha.
Kwa hiyo hakuwa na budi tena kuishi nayo, ameamua kumfukuza na shemeji yako asharudi kwao.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi hawapo pamoja?
Hawapo pamoja kabisa na tayari shemeji yako sasa hivi kasharudi nyumbani kwao.
Hizi habari kweli zina ukweli ndani yake au?
Hizi ni taarifa ni za ukweli kabisa. Siwezi kukuongopea.
Basi sawa.
Sawa, kwa hiyo mimi nilikuwa naelekea hivi mara moja. Tutaonana baadaye.
Basi sawa.
Habari ndugu yangu.
Ah, nzuri tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Habari za masomo?
Ah, masomoni niko vizuri kabisa.
Nina imani tutashinda mtihani.
Ah, kaka, yani kuwa na imani na mimi kabisa yani.
Sawa sawa. Maana muda mrefu alafu umeona kulivyokuwa kuna vichaka hapo.
Ah.
Sijalimalima muda mzee. Ule wakati upo wewe ndio ulikuwa unanisave kweli yani.
Kaa kwenye mazingira usijali. Nimerudi sasa hivi, mambo basi yatakuwa shwari.
Safi sana.
Ila kaka, wakati narudi nilikutana na rafiki yako.
Ndio.
Na aliponisimamisha tuliposalimiana, kuna maneno aliniambia au habari. Aliniambia kuwa wewe umeachana na shemeji. Hivi haya maneno yana ukweli ndani yake?
Ni kweli mdogo wangu. Nimeachana na shemeji yako. Na shemeji yako nimemfuma ndani hapo katika chumba changu, katika kitanda changu na mwanaume. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuendelea kuwa naye mtu kama huyo. Kama ameamua kumchukua mwanaume kumleta ndani katika kitanda changu, ina maana hata sumu ana uwezo kuniwekea.
Ila kaka, unajua katika maisha kuna kukozana, kugombana. Kwa ajili gani msingesameheana na mkaendelea na maisha mengine?
Sio kwa hili. Sio kwa hili.
Kaka, mimi siwezi kwenda kupumzika akati najua kabisa kuwa kaka yangu unaonyesha tu furaha usoni, lakini moyoni kwako una maumivu makali yanayotiririka machozi. Kakaangu, mimi najua bado unampenda Zuu na ule Zuu ndo mwanamke wa ndoto zako. Kwa hiyo siwezi nikaacha kiurahisi rahisi kama hivi tu mnaachana. Kakaangu nakuona kabisa una force furaha akachukua furaha huna.
Hebu naomba unyamaze. Tena naomba uachane na hizo habari. We mwanamke kadiriki kubadilisha hadi jina kutoka Zuu kujiita ASHAKUPE.
ASHAKUPE.
Unashangaa nini? Hayo naongea naona hayana msingi. Naona nenda ndani.
Ah, kaka, wanasemaga kuwa ukiwa na imani na nia basi malengo yako yatatimia. Mimi nina imani na nia kuwa inawezekana nikaunganisha tena nyowe wawili na shemeji akarudi tena na maisha yakaendelea kama zamani.
Eh bwana, hebu nenda ndani kwanza. Unaona unachanganya tu.
Ah, kaka uwe na hasira usiwe na hasira.
Ondoka!
Ila mimi ngoja niende kwa shemeji.
Sasa unajua nini? Ule mpira bado kidogo nishinde. Dakika 190. Ule mpira.
Yaani wewe mwanaume ushui nyimbo wewe?
We.
Yeah.
Una balaa.
Hatari.
Aliyekufunda.
Kasomea.
Yese ndo maana nakupenda sana. Usije ukaniacha wewe.
Mimi nikuache wewe? Hamna kitu kama hicho.
Hebu nibusu basi kidogo. Mahaba ya dhati yamenishukia, nashindwa kuvumilia mimi.
Maji.
Oh, mahaba ya dhati. Tukaoge bwana.
Yangu chozi mili na ndondoka, hasiamini macho yangu kwa haya mimi ninayoyaona, hasiamini macho yangu, nafsi mimi nasonona, hasiamini macho yangu. Nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa upande wangu mimi.
Shemeji yangu karibu.
Asante.
Umpendeza sana. Karibu.
Asante, nimeshakaribia.
Za huko?
Nzuri.
Niambie.
Shemeji, nilikuwa nakuomba nikuulize kitu kama hutojali.
Hamna shida.
Shemeji, hivi kweli wewe umeachana na kaka?
Eh, tumeachana. Tena alinifumania.
Sasa shemeji, siku zote kurudisha majeshi nyuma sio kwamba umeshindwa vita. Alafu maisha na safari ndefu. Kwa ajili gani kama mlikoseana au mlikozana, msirekebishe na mkaendelea na maisha mengine?
Eh! Wewe una akili timamu wewe? Eh? Wewe una akili timamu? Yaani mimi nitoke hapa eti niende kwa kaka yako nikamwombe samahani. Kwanza unanionaje? Eh?
Shemeji.
Alafu sikiliza, neno la shemeji iwe mwanzo na mwisho. We vipi? Mimi sio Zuu. Mimi ni ASHAKUPE kama ulivyojua jina langu. Na kama unanitaka basi tumalizane.
Kweli umefikia hatua hiyo kusema hayo?
Mimi mwenyewe nakupenda wewe.
Tambua kakaangu bado anakupenda sana na bado anakuhitaji.
Toka. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Basi jaribu kuwafanyia kazi nakwambia.
Uelewe. Afu wewe ningekutoa meno barazani. Unaletea mambo ya shemeji, shemeji, mimi shemeji yako wewe. Hebu niache hivi bwana nikafanya mambo yangu.
Nalia na maswali mengi kichwani, najiuliza mimi kwa nini imekuwa.